Yaliyo mema machoni pangu mimi, mkafanya kweli kweli yaliyo mema, mkanitanguliza mimi katika mambo yenu yote, anasema mimi Bwana nitawamilikisha ile nchi, nitawapa ile nchi iwe urithi wenu ambao baba zenu niliwaapia ya kwamba nitawapa, na nyinyi kweli nitawapa, ikiwa mtafanya yaliyo mema. Jamani, Bwana asifiwe. Nataka niwaambie watu wa Sahare, ikiwa tutafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, Mungu wetu ameahidi baraka za kutosha. Ikiwa tutafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, Mungu wetu ameahidi kutuinua kutoka viwango vingine. Wale waliokuwa hawana kazi watakwenda kupata kazi. Ikiwa utafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, ikiwa huna gari utaendesha gari. Haleluya. Ikiwa huna pikipiki utaendesha pikipiki. Ikiwa huna baskeli utaendesha baskeli. Ikiwa huna mume utapata mume. Ikiwa huna mke utapata mke. Maana neno la Bwana ni amina na kweli. Ikiwa Bwana amesema, amesema lazima atafanya. Yeye sio mtu aseme uongo. Yeye ni Mungu ambaye anajitosheleza na ahadi zake, anasema ni amini na kweli, lazima atafanya kwa sababu yeye yu hai milele na milele. Haleluya. Nataka niseme hivi, wanaoamini sema amina. Wanaoamini Bwana kwamba atafanya sema amina. Sema napokea kwa jina la Bwana. Sema napokea kwa jina la Bwana.
Jina la Bwana.
Na Mungu akujalie.
Amen.
Jamani, na Mungu akujalie.
Amen.
Na hapa tutafanya maombi maalum. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lazima tuone matokeo. Mungu wetu sio Mungu anayesema uongo. Lazima tuone matokeo. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini anasema ikiwa mtatembea na mimi sawa sawa. Nataka niwaambie, Mungu anachotaka tu utembee pamoja naye, ufanye yaliyo mema machoni pake, ili hata unapomdai yeye uwe na kitu cha kushikilia. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Sio unamdai Mungu lakini hutembei pamoja naye. Anasema ikiwa mtafanya yaliyo mema, mkayashika maagano yangu, mkazishika sheria zangu, mkatembea pamoja na mimi, anasema mimi Bwana nitawamilikisha ile nchi ambayo baba zenu niliwaapia nitawapa.